Kitu kimoja kuhusiana na mahusiano. Bwana, mahusiano usisubutu kuingilia. Na kusii, mahusiano hayaingiliwi kiukweli kabisa, kwa sababu Wema na Whozu wao ndio wanajuana, sisi hatujui. Lakini pia sisi tunaona umbea tu juu kwa juu, hatujui nani mkosa na nani sio mkosa, nani kaonewa na nani hajaonewa. So kwa upande wangu kwenye mahusiano sipendi kuingilia, ila napenda sana kuongea maneno haya matatu au mawili au manne, kwamba hapa duniani kuishi ni mara hii moja. Kwa nini nasema kuishi ni mara moja? Kuishi ni mara moja. Kwa hiyo kama unahisi kama kuishi ni mara moja, basi tumia ule muda wako vizuri. Una boyfriend, una mchumba, una mume, asikusumbue. Una mke, asikusumbue. Kuwa wewe, ishi wewe, pambania furaha yako wewe kama wewe. Uwezi kuwa eti unakuwa na mtu, let's say tutolee mfano, anakupiga. My friend, unapigwaje? Wewe ni gogo. Aya, umepigwa, umekufa ghafla, mama yako atasema nini? Una watoto, watoto wako utawaacha na nani? Usikubali mtu akupige. Kama mtu anakushindwa, mpeleke kwenye sheria, lakini mbali na kushindwa, familia imeshindwa kabisa, kaa pembeni. Kwani mtu umeshakuwa na girlfriend mmoja au boyfriend mmoja, yani sio sawa mtu kukaa au kuishi na maumivu. Sio sawa kuishi na maumivu, kwa sababu hayo hayo maumivu ndio yatakayokuja kukuzimisha wewe ghafla. Ukafa, tutakatangaziwa RIP, tutakuposti, tutasahau. Then what?
Kwa hiyo mama pia kwa maneno yako wewe Whozu amekosea, si ndio?
Utakuwa Hapana. Sisemi kama Whozu kakosea, sisemi kama Whozu Wema kapatia. Hell no.
Lakini wewe hujaongea na rafiki yako.
Sijaongea naye. Kuna message tuna group letu moja hivi nilituma message, nikahisi kama nimekosea, nikai-unsend ile message. Nilihisi kwa nini nimekosea. Wema ni rafiki yangu na Whozu ni rafiki yangu. Kwa hiyo kwa kuwa wote ni marafiki zangu, sikutaka kuwa upande wa yoyote yule, lakini mimi binafsi yangu sipendi mwanaume anayempiga mwanamke kabisa, hata akosee nini. Amekosea nini? Mtoto wa mwenzio jamani, tena kama sisi wamama tuliozaa. Mimi bwana, yani Mungu anipe uhai mimi mtu ampige mtoto wangu akaisha.
Wewe pia hajawahi kunyanyua mkono hata siku moja.
Kwa nini unyanyue mkono unipige? Yaani kwa nini unipige? No, mimi siwezi kupigwa. Yani ukinipiga mimi tiketi yangu mimi na wewe ndio imeishia hapo. Kwa sababu I have a story. Kuna shangazi yangu ambaye alikatwa mkono na ili jicho, yani kuanzia hapa kote mpaka kwenye ziwa. Yaani kilitoka hiki, kilitoka hiki, kilitoka hiki. Mapenzi. Mara ya kwanza alipigwa manundu, mara ya pili kapigwa kavilia damu, mara ya tatu katoka jicho, mkono na ziwa. Je, angepigwa ile mara ya kwanza na mara ya pili angeshtaki, angeweka familia zote kwa pamoja, jamani mimi napigwa, nataka ku break kidogo, nataka kunini, angekuwa ana jicho mpaka leo. Lakini mpaka leo anaishi hana jicho, ana mkono kwa sababu ya kupigwa. Kwa hiyo mimi always naendelea kuwasihi wanawake. Na unajua sio wanawake tu wanapigwa, kuna wanaume pia wanapigwaga jamani. Hizi ndoa hizi zina mambo mengi. Haya mabati yanaficha vitu vingi sana humu ndani. Kwa hiyo kila mmoja ana maumivu yake. Aidha ni mimi siko upande wa wanawake tu peke yake. Aidha ni kwa mwanaume, aidha ni kwa mwanamke. Jamani, vitu vinakushinda, ondoka. Zamani ndo kulikuwa kuna ndoa za Kikristo, sijui haziachiki. Kivipi haziachiki? Wewe unanikosea, unanitenda, alafu nisikuache ili iweje? Hapana, lazima mtu usimamie uhai wako mpaka Mungu atakapokuchukua. Lakini sio mtu anakupiga, anakuumiza, anakupa kilema cha maisha au anakutoa kwenye reli. Sasa ule muda yule rafiki yangu ni mtu anani, Wa matangazo pesa, sijui movie pesa, anatumia nini? Si uso. Kuna anatumia, anaweza akatumia mwili tu bila uso. Sasa inakuwaje mtu una sini ambayo inahusu uso na uso wake unakuwa umeharibiwa? Then what?
Okay.
Kwa hiyo hivyo vitu kwa kweli mimi siwezi kuviruhusu na sisapoti mwanamume au mwanamke kupigana kisa mapenzi. Umeshindwa, kaa chonjo. Take seats, kaa pembeni.
Okay, Mama P
Kwa kweli mimi sijui. Hilo swali umeniuliza kinafiki. Afu ukizingatia mimi ni mke wa mtu, sitokujibu unavyotaka. Ila tukiongea kuhusu yule Makonde. Makonde ni mtu ambaye ana wivu sana na anajua kupenda sana. Kwa hiyo kama vilivyoongeleka ni vya kweli, basi ndo yuko hivyo. Ni mtu anapenda na ana wivu. Lakini pia kwa mume wangu ni mpole. Yaani hajuagi kuongea, hajui kugombana. Kwa hiyo kuna vitu sometimes mimi nikivionaga kwenye mitandao najiuliza, imekuwaje? Yaani kwa nini? Kwa hiyo wao ndio wanaojua ukweli. Na mimi nikiwa mbea na ni shabiki namba moja wa daku, ya hizo peji za udaku udaku, na kuaga wa kwanza kabisa kupata habari, kusema ukweli, waga hata siletewage. Yaani nazipata mimi mapema wa kwanza kabisa. Na kifekero changu nimekifungua pale, yule mshenzi anachukua bukubuku zangu. Anachukua bukubuku zangu, akinitupa mimi nimo najiona. Akitupa vitu vinavyonihusu nimo najiona. Lakini sasa utafanyaje? Ndio hiyo ndio addict yangu. Mimi napenda sana umbea kiukweli. Kwa hiyo umbea umiwaga siletewi na uona mwenyewe na upate. Kwa hiyo niliona kama shabiki, niliona kama mtu mwingine alivyoona. Ila ukweli wanaujua hawa watu wawili walio fight. Lakini kingine ninachojua kuhusu yule dada ni mwanamke, alikuwa mwanamke wa bosi wa Baba P. Kwa hiyo sidhani kama kuna chochote ambacho Baba P anaweza kafanya. So wao ndio wanaojua ukweli wao kama wao, lakini nachojua kwamba yule ni shemeji kwa Baba P na Makonde ana wivu sana. Kwa hiyo vyote vinawezekana, wao tuwaachie wao kama wao. Yeah.
au Makonde alikuwa bado ana chuki na Baba P za kipindi kile?
Siwezi kusema wala siwezi kujua hicho kitu, lakini nachojua ni ana wivu na upendo.
Wewe kumuuliza Baba P, kumuuliza nini kiliendelea?
Abe? Sikumuuliza. Mimi na shida moja, nikiona kitu ambacho kinaweza kuniumiza moyo wangu huwaga naachana nacho. Na pia sio mtu wa kufuatilia sana, kwa sababu nauchunga sana huu moyo jamani. Yaani huu moyo watoto wangu wanauhitaji sana, lakini mama Jackie na baba Jackie pia wanauhitaji sana huu moyo. Wa mwisho na umuhimu zaidi ni bibi wa watoto wangu pia, mama mkwe wangu anauhitaji sana huu moyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nikiona hawa ni watu muhimu wanauhitaji huu moyo wangu, afu niumize kwa vitu vya kijinga, siwezaje.
Yeye hakukueleza chochote baada ya kusikia hizo habari? Hakukwambia labda kama mke wake kwamba bwana kuna moja mbili tatu?
Kwanza nilimtumia message usiku ule ule, kwa sababu nilikuwa sipo, nilikuwa niko natafuta masoko. Hiyo sasa hivi naanza kutafuta masoko ili bidhaa yangu iende mbali, umeona. Kwa hiyo nilikuwa niko natafuta masoko mkoani. Namwambia tu hapa na wenyewe natafuta ubalozi wa basi. Sababu napandaga yale mabasi ya usiku yale. 45,000 tu. Sio shida zangu. Napanda 45,000 ile naenda kijijini. Nilikuwa Babati, nilikuwa Loliondo, nilikuwa Arusha. Sasa safari hii naenda Dodoma na vitongoji vyake. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa niko Babati wakati ananitumia message. Akaniambia naomba ukiamka nipigie, kuna vitu vimetokea. Umeona, naona vitafika mbali, vitafika mpaka kwa Mange. Kwa hiyo mimi tayari nishaona, yani saa nyingi. Kwa sababu anajua mimi mbea. Kwa hiyo nikaona tayari mimi nilikuwa nimeshaona. Kwa hiyo nilichokifanya sikutaka kuipa chance ile story. Kwa wakati ananipigia kunielezea, nikabeba pia hapa kuna watu nataka niongee nao, yani nikawa naikwepa. Kwa hiyo hakupata kabisa uwezo kaamini nafasi ya kuweza kuiongelea ile story. Mimi nimekuja kuona interview.
Kwa hiyo akianza tena kuiongelea interview, ngoja niangalie kina Peace juu wako sawa, yani naikwepa. Kwa sababu moyo jamani, moyo. Usikubali kuumiza moyo wako kama vitu unahisi kabisa kwamba hivi vitakuumiza, hivi utadanganywa. Kwa sababu bwana mwanaume unaweza ukamkuta na nyeusi akakwambia, ah, Mama P macho yanakuuma, au ni hizo kope. Hii ni nyeusi kweli, hii ni nyekundu. Au utafanyaje?
Hakuna mambo.
Alafu kidogo legend. Nishakutana na hivyo vitu. Nishakutana na, yani nisharuka vionzi vyote.
Sukosuko.
Kwa hiyo utanidanganya nini? Umeona? Kwa hiyo ukiniletea story naona kama unanipiga, naona kama unanipotezea muda. Naeka pembeni, naendelea na maisha yangu. Yes.
Hapa juzi kati.
Sema ukweli, nikipata mimba mimi nitawaficha, sitawaambia ukweli. Hata kama ningekuwa nayo nisingewaambia ukweli, ningewadanganya. Kwa sababu bwana, mimi nilitoga mgumba, nakumbuka. Hata kuna interview moja nilifanya, nilikuwa na mimba miezi 5, mtoto wangu wa kwanza. Watu walikuwa hawajui, nilifanya ilikuwa birthday yangu mwezi wa 12 dukani kwangu. Na Roja wote wambea wote walikuwepo. Kwa hiyo sasa wakati pale dukani nafanya, mimi nilikuwa kweli na mimba, lakini bado still nikaendelea kukana. Umeona? Kwa hata kama sasa hivi nina mimba nitakana. Yaani kama ninayo kweli nitakana, sitowaambia kwa sababu wamesema hata watu wazima wanatuambia. Ndio maana mimi hujui kuniona nafanya sijui ile naitwaje ile baby shower kwenye mimba sijui ile.
Inshallah.
Mimi ukiniona nimeposti picha ya mimba, nimeshajifungua, nimeshaenda kanisani kuombea mtoto wangu na 40 ishapita. Sijawahi kuposti tumbo nikiwa mjamzito. Sijawahi kuposti tumbo au mtoto nikiwa sijatoka 40 wala kanisani. Nitaenda kutoa shukrani, nitamaliza 40, nitakuwa nimeshajifungua ndo ninaposti. Kwa hiyo hata wanaosema kwamba nina mimba, nataka niwaambie tu kwamba sina, na nikiwa nayo siwaambii. Akitokea mtoto kamaliza 40 ndo nitawapostia huyo. Ila kwa sasa hivi tu wadogo zangu na wakubwa wote, nitatamani sana kuweka goals zangu ambazo nahisi kwamba hizi zitafanya watoto wangu waishi vizuri hata kama sitokuwepo, au hata kama biashara zitakuwa zimekalia kushoto, ili wawe sawa, wawe safe. Umeona, sitokubali kuwa na biashara moja alafu ikafail watoto wakawa hawako safe. Umeona? Yeah. Kwa hiyo nitaweka vitu sawa.